Isaka, umwambie Jehova, wewe ndio Mungu, wewe ndio baba yetu. O Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova. Angalia ni watoto wako baba yangu, tunakutafuta asubuhi ya leo Jehova. Roho Mtakatifu, tunakutafuta baba yangu, sababu wewe ndio Mungu. Baba wa Isaka, wewe ndio Mungu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova. Roho Mtakatifu, tenda mema Jehova, sababu wewe ndio Mungu. Oh baba yangu, oh baba yangu Jehova, watoto wako wanakutafuta baba yangu, watoto wako wanakungoja baba wa mbinguni, watoto wako wanakungoja baba wa Isaka, sababu wewe ndio Mungu. Oh, tenda mema Jehova ndani ya maisha yao, tenda mema Roho Mtakatifu, sababu wewe ndio Mungu. Oh Yesu wa Nazareti, tazama utumetenda kulingana na maandiko, ukainena kwa maandiko ukasema tukutafute utaonekana baba yangu. Roho Mtakatifu, tenda sababu wewe ndio Mungu. Uturumie Jehova asubuhi ya leo na utupokee kama watoto wako. Uturumie baba yangu na utushike mikono, utembee pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tenda mema kila wakati baba yangu, tenda mema kila wakati sababu wewe ndio Mungu. Angalia, tunaomba msamaha kwa yale yote tumetenda baba yangu, upate utusamee asubuhi ya leo sababu wewe ndio Mungu. Utusamee baba yangu sababu wewe ndio baba yetu baba yangu. Ni watoto wako wanakutafuta baba yangu. Angalia, wanakutafuta kwa anga sababu wewe ndio Mungu. Baba yangu, tenda siku zote sababu wewe ndio baba yetu. Uturumie tu baba yangu sababu wewe ndio baba yetu. Sante Baba wa mbinguni, utatenda mema. Sante Jehova, utatuhurumia. Sante kwa huruma asubuhi ya leo. Sante baba yangu, wewe ndio Mungu. Sante baba yangu. Baba yangu, baba yangu, baba yangu. Wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova. Angalia baba yangu na kuita baba yangu sababu wewe ndio Mungu. Angalia ni watoto wako tumekuja mbele zako ili tupate tukutafute Jehova. Roho Mtakatifu, utatenda mema sababu wewe ndio Mungu. Uturumie baba yangu asubuhi ya leo sababu ni watoto wako. Angalia, tumekuja ili tupate tukuabudu baba yangu. Tunapoendelea kutafuta jina lako baba wa Isaka, Roho Mtakatifu utatushika mikono, utatembea pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tazama na kualika baba yangu na kukaribisha baba wa mbinguni kwa ajili ya ibada zetu, na kukaribisha baba yangu upate utawale kwa nyumba hii. Roho Mtakatifu utatawala kwa Wakristo wote baba yangu. Angalia, hata naombea wale wote wenye wako njiani baba yangu, utaigusa baba wa mbinguni, utailinda wakuje wakiwa salama, na wale wote wenye bado wako nyumbani baba yangu, Roho Mtakatifu utaigusa baba wa Isaka. Wale wote wenye wanatazama kupitia runinga hii baba wa mbinguni, utaigusa anga zao baba yangu. Wale wote wenye wameingia tayari baba wa mbinguni, Jehova utatia nguvu baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu tenda sababu wewe ni Mungu. Tenda baba yangu, wewe ndio baba yetu. Tenda baba wa Isaka, wewe ndio Mungu. Angalia ni watoto wako wenye wanakupenda, wanakungoja siku ya leo Jehova, wanapoendelea kukutafuta kwa ajili ya ibada ya siku ya leo baba yangu, upate uonekane baba yangu. Asante Rabi, sababu wewe ndio Mungu. Asante, unaenda kutenda mema baba yangu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Shangilia Jehova tena mara ya pili. Mwambie Jehova nakupenda asubuhi ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda sababu wewe ndio Mungu. Watoto wa Mungu, nataka nichukue nafasi njema nipate niwakaribishe kwa ajili ya ibada zetu ya asubuhi ya leo. Niko na imani Jehova amekaa pamoja nanyi tangu jana mpaka wa leo. Naona kila mtu ako na furaha, kila mtu ako na amani. Inamaanisha kwamba Mungu wa mbinguni amekaa pamoja nasi. Na tunashukuru Mungu sababu Mungu wetu anakuanga mwaminifu kila wakati. Hakuna wakati Mungu tunapokuwa waaminifu ndani ya Jehova, hakuna wakati Mungu anatuachilia. Anatushika mikono, anatembea pamoja nasi. Sema amen. That is why lazima tukue na furaha kila wakati na tumwambie Jehova, sababu wewe ndio unatushika mkono, lazima sisi tunakuanga na furaha. Sema amen. Na Mungu anapendanga sana wale wote wenye wanakuanga na furaha, sababu furaha kwa Jehova inamaanisha kila kitu iko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukiwa kwa nyumba ya Jehova bila furaha, inamaanisha kila kitu inaenda kando kando. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tujifunze tunapoingia kwa nyumba ya Mungu asubuhi, tukasema tunaenda kuabudu Mungu, lazima tujifunze tukuwe na furaha ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tujifunze tena tukuwe na upendo kwa nyumba ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio vitu mbili yenye nasababisha Wakristo waone mbali. Ukiwa na hizo vitu mbili ndani ya maisha yako, inasababisha wewe mwenyewe unaanza kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema, najua watu wengi waliokoka ndio wapate waone Mungu. Watu wengi waliokoka ndio wapate wakutane na Mungu siku ya mwisho. Lakini tena kwa hii process ya kutafuta Mungu siku ya mwisho, lazima tukae tukiwa na furaha na tukiwa na upendo, ndio tuone vitu nyingi yenye tuna Mungu ameweka mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka watoto wa Mungu, naomba tuketi kidogo. Nataka tujifunze neno moja ya asubuhi ya leo, na niko na imani tunapoenda kujifunza Mungu naye anatusaidia, sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka tuangalie neno kuhusu baraka, yani blessings. Nataka tuangalie blessings. Na mimi nataka nikupatie secret ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tulisema kwa kesha hii Nairobi ni yetu. Ama tulisema namna gani? Hii Nairobi ni yetu. Na hizi pesa zote ni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu yenye iko hapa duniani ni yetu, sababu ni ya baba yetu. So lazima tujivunie, tuseme sababu baba yetu ana own kila kitu. Yaani ana own kila kitu. Sasa na sisi ni watoto wa Mungu. Yaani Mungu wetu kila kitu ni yake. Hii dunia ni yake, yeye ndiye alitengeneza. Pesa akasema ni yake, yeye ndiye alitengeneza. Yaani kila kitu, hata ile hewa tunatumia, yeye ndiye alitengeneza. So kila kitu ni yetu sababu ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuna own vitu za baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tujifunze leo, nataka nikupatie formula ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakufundisha njia ya kubarikiwa. Sababu mtu anaweza aokoka kwa muda ama kwa mwaka, hata mwaka 2 ama 3. Lakini unapata huyu mtu achaanza kuona baraka kulingana na vile aliokoka. So unaweza pata ukiuliza huyu mtu kwa nini hujabarikiwa, anasema nangoja Mungu akuja anibariki sababu mimi nimeokoka. Sema amen. Nitakufundisha vile unafaa upate baraka. Nataka tuangalie kitabu kwa kitabu ya Revelation. Sema amen. Revelation 22 verse 7. Biblia inasema hivi, nitasoma kwa lugha ya Kimombo. Revelation 22 verse 7. Look, I'm coming soon. Blessed is the one who keeps the word of the prophecy written in this scroll. Sema amen. Angalieni, nitakuja hivi karibuni. Na nasema yule mwenye amebarikiwa ni yule mwenye anai maintain ama anaichunga ile neno iliandikwa kwa hii Biblia. Sema amen. Yaani ni Mungu anasema, angalieni nitakuja hivi karibuni. Na yule mwenye atabarikiwa ni yule mwenye ataichunga ile neno iliandikwa Kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wengi wanasemanga mimi nimeokoka na ngoja Mungu anibariki. Nitakufundisha vile Mungu anabariki watu. Ukiangalia kwa maisha ya binadamu, watu wengi sana wameokoka, lakini hawajapata formula yenye wanaweza barikiwa. Lakini baraka siko. Baraka siko. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaongea na my brother mkubwa mwenye namfuata. Alikuwa na pesa sana. Nikauliza nikiwa mdogo, nilikuwa bado nasoma. Nikauliza, hii pesa unaweza tengeneza kwa njia gani? Akaniambia ni rahisi. Akaniambia lazima ukuwe na formula. Sisi kama Wakristo kuna njia tunaweza barikiwa na tunaweza pata kwa urahisi. Nitakufundisha vile Mungu anasimamia mtu kwa baraka na vile wewe mwenyewe unaweza play responsibility kwa baraka zako. Sema amen. Nataka tuangalie kitabu ya Matthew. Matthew chapter 7 verse 7. The Bible says, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. For everyone who asks, receive. The one who seek, find. And the one who knock, the door will be open. Sema amen. Nataka niulize swali kulingana na hiyo maandiko. Biblia inasema ulizeni mtapewa, pisha milango mtafunguliwa. Sema amen. Nataka niulize swali watoto wa Mungu. Kulingana na hiyo maandiko nimesoma. Yaani unataka kusema hawa watu wote tangu maybe kuna watu waliokoka karibu miaka 10 iliyopita. Hakuna mtu amewahi Mungu maswali kama hayo. Hata tuassume tuliokoka Januari hii mwaka. Ndio inatufundisha, nasema through prayers you request, make request. Na anakuja kwa kitabu ya Mathayo anasema ulizeni nitawapatia, pisha milango, milango zenu zitafunguliwa. Sema amen. Nitarudi kwa hiyo maandiko nipate nikueleze vile inamaanisha. Sababu Wakristo wengi walikimbia kwa kitabu ya Mathayo, wakaisoma kitabu ya Mathayo, akasema kitabu ya Mathayo anasema ulizeni nitapewa, bisheni milango, milango zenu zitafunguliwa. Na wakakuja kanisani akasema mimi sihitaji vitu nyingi kulingana na kitabu ya Mathayo. Ndio Mungu akainena akasema pisha milango mimi nitakufungulia. Akasema Mungu anasema ulizeni mtapewa. Na wakauliza kupitia maombi. That is why Wakristo wengi hawajapata yale yote wenye walikuwa wanatarajia wakiokoka, sababu walisoma plainly na wakaichukua plainly. Yaani walichukua vile iko, hawakutafsiri kupata kuelewa inamaanisha nini kwa Wakristo.
Sema amen. Nitarudi kwa hiyo maandiko ya kuuliza mtapewa, na pisha milango mtafunguliwa. Sema amen. Nataka nikupatie formula vile Yesu inafanya kazi kuhusu baraka za watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akuchangi na pesa kukubariki. Mungu anasema pesa ni yake. That is why nilisema pesa ni yetu. Mungu akuchangi na shamba. That is why alisema yeye ndiye aliumba hii dunia, dunia ni yake. That is why tukasema sisi ni watoto wake, dunia ni yetu. Sema amen. Yaani Mungu aliumba hii dunia na ni ya baba yetu, tukasema, tukajivunia, tukasema dunia ni ya baba yetu. That is why dunia ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuhusu baraka za watoto, ndiye tunatumia mbinu gani ndio tuchukue sasa hii dunia sababu ni yetu? Tutatumia mbinu gani ndio tupate ile pesa? Mungu anasema pesa ni yangu, na tukasema pesa ni yetu sababu ni ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pesa ni ya baba yetu na sisi ni watoto wake, na tukasema sababu pesa ni ya baba yetu, that is why pesa ni zetu. Lakini ukiangalia kwa anga ya dunia, kuna obstacle zinakuja zinazuia, kuna vitu inakuja inashika zile njia za kupata hizo pesa, zile formula lazima tukue nazo. Kuna watu wanakuja wana confuse hiyo formula. Sema amen. That is why unapata formula yenye ulikuwa unafaa utumie haifanyi kazi. That is why watu wakakuja kulingana na kitabu ya Mathayo wakasema sisi tutauliza Mungu, na Mungu naye anasema muniulize mimi nitawapatia, sababu ni yake. Mungu nataka upate kuanzia leo. Mungu akuchange na pesa akupatie ndio ukuwe tajiri. That is why nilisema kwa kesha lazima watu wafanye kazi ndio wapate pesa. Mungu akuchi na pesa. Kazi ya Mungu kwa njia za baraka za watoto wa Mungu, kazi ya Mungu nataka upate uelewe. Kuna kazi ya Mungu kwa baraka zako na kuna kazi yako kwa baraka zako. Sema amen. So nataka tuangalie leo ni nani ako na makosa. Sababu tunasema tumeenda kanisani lakini bado sisi Mungu hajatubariki. Nataka tuangalie plainly, yani vile iko, tupate tuelewe ni nani kati yetu na Mungu, ni nani hafanyi kazi yake. Ni sisi hatufanyi ama ni Mungu hafanyi? Nataka tuangalie kwa umakini. Tutaangalia kazi yetu kwa contribution ya baraka zetu. Yaani kazi ya Wakristo ndio wapate wabarikiwe, na kazi ya Mungu ndio Wakristo wapate wabarikiwe. Nataka tuangalie hizo two areas. Kazi ya Mungu na kazi yetu. Ndio uache sasa lawama. Kila wakati unakuja na lawama, unasema niliombewa lakini mimi sijabarikiwa. Mimi nimeenda kanisa kwa muda mwingi lakini mimi sijabarikiwa. Nataka tuangalie kazi ya Mungu, kazi ya kanisa na kazi yako. Inajua ni mzuri kuweka kila kitu kwa meza. Ndio sasa hakuna mtu wa complain. Utakuwa unaangalia maisha yako vile unaenda, unaangalia vile kazi ya Mungu, unaangalia kazi ya kanisa, alafu unaangalia kazi yako. Unaweka kwa meza, wewe unaangalia wewe mwenyewe. Unasema hii makosa ni yangu. Unaenda unarekebisha.
Unasema hii makosa ni ya Mungu, unauliza Mungu vizuri. Unasema hii ni makosa ni ya kanisa, unauliza kanisa vizuri. Sema amen. Kazi ya Mungu kwa baraka zako, contributions ya Mungu kwa baraka zako ni gani? Mungu kazi yake ni kuiondoa obstacle. Anasema mimi iteni, mimi nitaitika. Wakati mtaitisha, mimi nitawapatia. Bisheni milango, milango zenu itafunguliwa. Sema amen. Kazi ya Mungu kwa baraka zako ni kusikiza vile unaita. Wakati utaita ndio ata-assign the angels wakuje waondoe. Kazi ya malaika ni kufungua milango. Kazi yao ni kuondoa obstacle mbele zako. Hakuna wakati atakuja na pesa akupatie pesa. Hakuna wakati atakuja kusema mimi sasa nataka nikupatie hii shamba. Hapana. Kazi yake ni kutengeneza njia. Yaani anaondoa obstacle mbele zako. Anafungua milango mbele zako. That is why unapata pastors anasema kuja nikuombee upate kazi. Haimaanishi unaenda unapata automatic. Wewe wakati unaombewa upate kazi, lazima uende utafute kazi, sababu kazi ya Mungu ni kwenda kuondoa obstacle mbele zako. Hiyo ndio kazi ya Mungu peke yake. Yaani anatangulia mbele zako. Kama kuna watu walikuwa wamezuia, wanaenda wanaiondoa. Wanaiondoa. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Yaani anatangulia mbele zetu, anaenda anaondoa kila aina ya obstacle, anaenda anafungua milango zenye zilikuwa imefungwa. Lakini jukumu mingi iko kwa Wakristo, iko kwetu. Ukiombewa upate kazi, lazima uamuke mapema uende utafute kazi. Mtu anaombewa apate kazi, anaenda analala kwa nyumba, anasema mimi niliombewa nitapata kazi. Hautapata. Enda tafuta. Tukaita watu tukamwambia watu mkujeni tuwaombee mbarikiwe. Nataka watu wote wapate baraka ndani ya maisha yao. Watu wanakuja wanapiga makoti, anasema Bishop anasema tuombewe tubarikiwe. Wanainua mikono zao wanapiga makoti. Mimi inasema Baba wa mbinguni bariki watoto hawa. Unajua kazi ya Mungu anafanya kazi gani wakati nawaombea ubarikiwe? Kazi ya Mungu anaenda anaifungua tu milango. Anaifungua milango milango hii anafungua hii anafungua hii, alafu anawacha wazi, anaondoka anaenda. Alafu anasema nishabariki. Kazi kwetu sasa, wakati umeombewa ubarikiwe. Uende kama unafanya biashara, uamuke mapema ufanye biashara. Kama unafanya kazi, ufanye kazi na bidii. Hakuna vitu za bure. Yaani Mungu anaenda tu anafungua njia. Anafungua njia. Alafu anawachana nao anaenda. Anasema nishabariki. Lakini Wakristo wengi unaombea wabarikiwe, wanaenda wanalala kwa nyumba, wanaona Afro Cinema, anasema Bishop alituambia tubarikiwe. Ndio tunangoja Mungu arudi sasa. Akuja tubariki. Hakuna siku Mungu atakuja kukubariki. Hiyo Mungu alimaliza yake kitambo. Alienda tu akafungua milango. So kazi ya Mkristo ni kwenda kujikaza, kutafuta, kusema mimi nataka nibarikiwe. Kama ni biashara unaenda unatafuta biashara. Na mimi nataka nikuambie, Mungu anasema kazi ni nyingi, lakini watu wengi wanataka kazi ya kufanya kwa ofisi. Hakuna kazi ya ofisi. That is why kuna mtu mmoja alinieleza siku moja akaniambia, najua kazi ya ofisi ni kazi ya hasara. Akaniambia andika the word job. Job ni kazi, yani umepata kazi, niko na job. That's why unapatanga watu wanasema niko na job. Niko na job. Ama mnasemanga aje senior? Tuko na job. Akaniambia ukiandika J, uandike O, uandike B. Akaniambia hiyo inamaanisha nini? Nikamwambia ni job. Akaniambia sasa weka dash, andika job, O off, and then B broke. That is job off broke. Yaani ukifanya kazi unakuanga na broke saa yote. Akaniambia kazi ya maana ni biashara ile unafanya kwa mikono zako. Sema amen. That Is why wakati akaniuliza swali, huyu mtu hakuwa ameokoka, lakini alikuwa lecturer mkubwa. Akaniambia that is why ukienda kanisa, akaniambia wewe umesema wewe ni bishop, nikamwambia mimi ni bishop. Akaniambia ukienda kanisa unamwambia Mungu bariki kazi ya mikono zangu. Yaani watu wanakuja wanaomba, anamwambia Mungu naomba baba yangu bariki kazi ya mikono zangu. Yaani unamwambia Mungu abariki kazi ya mikono zako. Anaenda anabariki kazi ya muhindi. Sababu hiyo ndio kazi ya mikono zako. Hiyo ndio kazi unafaa. Yaani anaenda anabariki kazi ya bosi yako. Lakini kazi yako hujaianzisha na mikono zako. Umwambie Mungu nibariki na kazi ya mikono zangu kulingana na maandiko, kama umeanza kazi zako ya mikono zako. Yaani ndio unamwambia Mungu bariki mimi na kazi ya mikono zangu. Kila wakati mnakesha mkimwambia Mungu bariki mimi na kazi ya mikono zangu. Mnaombea bosi yenu. That is why hiyo kazi inaendelea vizuri. That is why boss yako anapata prosperity na wewe unaendelea kuwa maskini. Sababu we anza yako. Anza yako ya mikono zako. Ndio ukimwambia Mungu nibariki na kazi ya mikono zangu, Mungu anaenda anafungua njia za hiyo kazi na kazi yako inaanza kumanufaa. Sema amen. Lakini ukimwambia bariki mimi na kazi ya mikono yangu, anaenda anafungua njia za ile kazi unafanya ya muhindi, na muhindi anaendelea. Sema amen. That is why unapata wahindi wanaendelea sana, sababu watu wengi Kenya hii wanaomba, wanamwambia Mungu bariki sisi na kazi ya mikono zetu. Sasa kila saa hii kama Sunday leo, watu wote wenye wanafanya kwa hizo makampuni wanaomba tu, utubariki na kazi ya mikono zetu. Kumbe anabariki kazi ya muhindi. Sema amen. Na muhindi anaendelea. Sasa hata muhindi haendangi kanisa, hata anasema hawa watu watatuombea. Bwana Yesu asifiwe. So kazi yako kama Mkristo lazima ujue, lazima ufanye kazi ndio upate baraka kwa maisha yako. Hakuna pesa inakuja bure. Hakuna vile Mungu anaweza shuka kuleta pesa kwa mikono zenu. Kazi ya Mungu ni kuilinda. Sasa ukifungua biashara, kazi ya Mungu anailinda. Yeye anasema sitaki mtu yoyote akuja akuse hii biashara. Kazi ya Mungu ni kufungua njia, kuleta customers. Lakini wewe kama Mkristo lazima usimame imara, useme lazima nifanye kazi ndio nipate nibarikiwe. Ukiombewa kubarikiwa, enda fanya kazi. Ukienda kubarikiwa, enda tafuta kazi. Ukienda kubarikiwa, enda ufanye biashara. Ndio Mungu naye ataingilia kati na utabarikiwa kulingana na hiyo kazi. Sema amen. Hiyo ndio responsibility yako. It is your responsibility. Nikikudanganya kila wakati nasema na kuambia ubarikiwe. Sasa unakuja kanisa na unaenda una watch Afro Cinema. Unakuja kanisa unaenda unakaa tu kwa plot. Unasema ikifika Sunday ama Friday Bishop atatuambia tubarikiwe. Hakuna siku utabarikiwa. Afadhali nikuambie ukweli. Ndio ukae ukichua. Nikikuambia Friday ama Sunday kama wa leo, ama na pia kuombee leo, ama pastor akuombee leo ubarikiwe, enda uanze biashara. Useme nataka nibarikiwe. Useme nimeombewa nibarikiwe, lazima nifanye biashara nibarikiwe. Nimeombewa nibarikiwe, lazima nifanye kazi nibarikiwe. Usiende kuona Afro Cinema, haitakuletea pesa kwa meza. Hiyo ni uongo. Watu wengi wanasema pokeeni baraka kwa Jehova. Unapokea, njia inafunguliwa. Njia zinafunguliwa, lakini wewe mwenyewe uko na responsibility na uko na jukumu ya kwenda kufanya kazi ndio ubarikiwe. Sema amen. Hakuna vile unaweza pata tu kama unakaa kwa nyumba. So nataka uangalie Mungu amefungua njia. That is why akakuja kwa kitabu ya Mathayo akasema ulizeni mtapewa. Na Wakristo wakakuja kanisa wakauliza na wakakuwa satisfied. Yaani Wakristo wakauliza na wakakuwa satisfied. Akasema sisi tumeuliza. Kulingana na kitabu ya Mathayo, sisi tumeuliza, Mungu atatujibu maombi zetu. Akasema tumeomba na tumeomba na tumeomba. Hata jana tulikesha tukiomba, tukiuliza Mungu atubariki. Sisi tumeomba kulingana na kitabu ya Mathayo. Na Wakristo wanakuanga werevu sana, wanakuanga wachanja sana, mpaka wanatumia maandiko. Anasema kulingana na kitabu ya Mathayo.
Chapter 7 verse 7 inasema ulizeni mimi Mungu nitawapatia. Na sisi tulikesha jana tukiuliza. Yaani wako sawa kabisa. Anasema pisheni milango mimi nitawafungulia. Sasa watu wakasema sisi tumekesha tukipisha milango. Sisi tumekesha tukiuliza Mungu. Yaani wanauliza Mungu, wanauliza Mungu, wanauliza Mungu. Hiyo ni njia mzuri. Lakini wewe mwenyewe take responsibility. Enda fanya kazi. Ndio utabarikiwa. Unauliza na maombi. Unamwambia Mungu, angalia na kuuliza baba yangu. Unakuja kanisa mapema ndio ulize vitu mingi Mungu. Nilisema kama wewe unaingia kanisani kama siku ya Sunday, lazima ukuwe umetaja zile vitu unatarajia yenye utauliza Mungu. Yaani ukuwe umeandika item number 1, umeandika, unasema nitaenda kuuliza Mungu. Item number 2 umeandika nitaenda kuuliza Mungu. Yaani nategemea ile mahitaji na ile prayer list, ile prayer list inasema nini? Najua hata unaweza pata watu wamekuja kanisani lakini hawajaandika ile mahitaji wanaitarajia. Nikiuliza saa hii kila mtu anipatie prayer list yake, 5 items yenye aliandika. Nani ako nayo? Na nilisema ile wiki nyingine. Nani ako nayo? Nani ameandika? Nani ameandika 5 items yenye anahitaji leo? Anasema mimi nataka hizi nipate. Kuna mtu aliandika hata moja? Hiyo inamaanisha tunakuja kanisa tukiwa blind. Yaani hatujui ni nini tunaenda kutarajia kwa baba yetu. Yaani tunakuja tu sababu watu wanakuja, hatujui ni nini tunafaa tupate. Tunafaa tukue tunaandika. Amuka saa 11 ama saa 10, omba, mwambia Mungu, wiki ya jana kuna vitu yenye nilikuwa natarajia. Yaani kuna vitu yenye ulikuwa natarajia, umeomba ukamwambia Mungu, sasa mimi nakuja kanisani, najua hizi vitu lazima nipate, unifungulie milango kwa hizi vitu. Yaani unaenda unafungua milango, sema amen. Mungu anaenda anafungua milango. Umeandika hizo vitu, umeandika one, maybe kama ni pesa, last week haukuwa na pesa, unamwambia Mungu hii wiki nahitaji pesa. Mungu hatakupatia pesa. Umwambie Mungu mimi nahitaji haya, unaandika, unaandika, unaandika. Alafu unakuja kanisani, you make request through you that prayer. Through your prayer list una make request. Una wakati unaomba, unakuja unaomba, unamwambia Mungu, tazama nimeandika in my prayer list item number 1, inahitaji pesa. Angalia, nataka pesa Mungu, unisaidie na pesa. Mungu unifungulie njia ya pesa, unifungulie njia ya pesa. Usimwambie Mungu akupatie pesa, mwambie unifungulie njia. Mungu naye anaenda anafungua njia. Na ukifika nyumbani jioni, utafute mbinu ya kutengeneza pesa. Hiyo Mungu atakupatia guidance ya kutengeneza pesa. Kama ni biashara, unafanya biashara na umemwambia Mungu nifungulie njia ya pesa. Wakati utaenda kufungua biashara jioni, unapata customers wanakuja wananunua, wanakuletea pesa. Hata wengine watakuja kununua na ile bei ya juu, anakuletea pesa, unapata pesa. Hiyo ndio mbinu ya kupata pesa, sababu umemwambia Mungu nifungulie pesa. Sema amen. Usikuje tena na prayer list, unakuja unamwambia Mungu nipatie pesa. Hata kwanza Wakristo wale wenye wako lazy wanakuja anamwambia Mungu unipatie pesa, sababu anajua Mungu hakuna vile atashuka mbinguni kukuletea pesa. Ama iko nani ameaiona Mungu akishuka mbinguni akileta pesa? Hakuna. Yaani omba maombi mzuri, wacha kuomba maombi ya kudanganya. Wacha kumwambia Mungu nipe pesa. Mwambia Mungu nifungulie nipate pesa, unifungulie nipate pesa. Lazima sentence yako ikuwe sawa. Usiombe maombi Ya kuchanganya Mungu mpaka Mungu anashangaa, kwani napeananga pesa? Kwani nashukanga duniani napeananga pesa? Yaani anauliza malaika mbinguni. Yaani mwambie Mungu nifungulie njia nipate pesa. Na uende ufanye kazi upate pesa. Enda utafute formula ya kuleta pesa kwa meza yako. Hiyo ndio njia ya kumwambia Mungu. Sema amen. Lakini Wakristo wengi wanajidanganya. That is why tunang'ang'ana kwa maisha. Tuna struggle kwa maisha, tuna struggle kwa maisha. Maombi ni mzuri, inafanya kazi, una make request na Mungu naye anatangulia. Halafu anakuja kwa mistari ya pili anasema, pisheni mimi nitafungua. Njia ya kupisha ni njia gani? Ile ingine ni maombi. Ulizeni mimi nitawapatia, ni kuuliza kupitia maombi. Lakini kupisha ni njia ingine tofauti na kuuliza. Sema amen. That is why unapata anasema, ulizeni mimi nitawapatia, uliza mimi nitawapatia, ulizeni mimi nitawapatia. Lakini mistari ya pili anakuja anasema, pisha milango mimi nitafungua. Sema amen. Lazima upate mbinu ya kupisha milango. Najua unaweza kuwa unauliza kupitia maombi kila wakati, unakesha unauliza, unakuja kanisani unauliza kupitia maombi, mpaka Mungu anasema nilikupatia. Lakini kumbe milango itafunguliwa sababu uchapisha milango. Yaani uchapisha milango. Kupisha milango ni kutumia nguvu. Yaani unapisha, unapisha, unapisha milango, unapisha milango. Yaani lazima utafute kakitu ya kupisha milango. Lazima upishe milango na nguvu. Lazima upishe milango ukijulikana. Sema amen. Lazima ukuwe unajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Inajua nilikuwa nimesema siku moja, ukienda kama hapa Runda, uende upishe ile main gate, security akuja achungulie. Najua anakujanga anafunguanga ile kadogo, ile kamlango kadogo, anaangalia. Akiangalia hii sura sijaiona, haezi fungua. Anasema hii haijulikani. Anaweza kuwa ni